Naomba niseme kwa nini Jumuiya ya Maridhiano Tanzania tumeona umuhimu wa kumpa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tuzo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kiongozi na kipenzi cha Watanzania kweli kweli. Kiongozi huyu anayepewa tuzo pamoja na muda mfupi aliokaa madarakani kama rais wa nchi yetu, ameifungua nchi na dunia kwa kujenga mahusiano mema kati ya nchi yetu na nchi zingine za kimataifa. Mheshimiwa Rais ameruhusu shughuli za kisiasa kufanyika kwa kuzingatia sheria za nchi. Mheshimiwa Rais ameendelea kuonyesha msisitizo kwa wananchi kuhusu kuendeleza mapambano dhidi ya ugonjwa hatari wa Uviko kwa kufuatia falsafa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Hayuko hapa na sisi, lakini kwa kweli yuko na sisi, kwa sababu kama ana taarifa ya jambo linaloendelea, maana yake yuko pamoja na sisi. Kipekee kabisa nitoe shukrani kwa heshima kubwa ambayo Jumuiya ya Maridhiano mmempa siku ya leo. Tuzo hii imeandikwa tuzo ya heshima imetolewa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jumuiya ya Maridhiano Mkoa wa Dodoma, kwa kutambua mchango wako katika nchi yetu, tunakutunuku tuzo hii leo tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 2022. Wanaofanyiwa mambo mema ni wengi, wanaorudi kushukuru ni wachache. Niwapongeze Jumuiya ya Maridhiano kwa sababu mmekuwa ni kati ya wale wachache ambao wamekumbuka kushukuru. Mungu awabariki sana. Zawadi hii tutamfikishia Mheshimiwa Rais wetu, na naamini kwa moyo wa unyenyekevu alionayo ataipokea kwa dhati. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa niaba yake na niwashukuru sana, sio tu maridhiano, lakini maana yake kwa kufanya hivi mmetuwakilisha pia mkoa wetu wa Dodoma. Na bahati nzuri mmesema mmeanza mkoa wa Dodoma, akipewa kwingine kwa mwanzo historia inaanzia Dodoma. Hakika mmetufaharisha, Dodoma imekuwa fahari ya Watanzania. Pia nishukuru sana kwa zawadi ambayo mimi mwenyewe nimepewa tuzo. Kwa kweli nimeshangaa, nilikuwa najua natoa tuzo kwa wengine. Nimekaa sasa, huu ni mwezi wa tatu na karibia kufika miezi mitatu. Nimefanya nini ambacho maridhiano wananijua? Lakini alipokuwa anasema nikasema hawa kumbe hawatoi tuzo kwa bahati mbaya, wanajua kitu kwa kitu. Kwa kweli mmenibariki sana na washukuru sana.
Nimkaribishe mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dodoma wa jumuiya hii, Dr. Askofu Dr. Evans Lucas Chande aweze kutoa neno kwa heshima ya tukio hili. Karibu sana.
Maudhui ya tukio letu leo au hafla hii, kwanza ni kuiombea nchi yetu kama ambavyo viongozi wa dini wamefanya. Nataka niseme kwamba nchi yetu ni nchi moja nzuri sana. Mimi binafsi najivunia kuzaliwa Tanzania. Kabisa kabisa, nafurahi, najivunia kuzaliwa Tanzania kwa sababu nchi yangu ya Tanzania ni nchi iliyojaa amani na upendo. Mtu mmoja alisema, ukitaka kujua faida ya kuwa Tanzania, toka kidogo nje ya nchi ya Tanzania, nenda kwenye nchi zinazotuzunguka au nenda mbali zaidi, utagundua kwamba uko Tanzania kisiwa cha amani. Nataka niseme ndugu zangu, tunapaswa kuiombea nchi hii. Viongozi wenzangu wa dini mlioko hapa, hata ambao hampo hapa, ninaomba tuendelee kuiombea nchi yetu ili amani na utulivu viendelee kuwepo katika nchi yetu. Tanzania ni yetu. Tanzania ni yetu. Jambo lingine muhimu ambalo limetufanya sisi kuwa hapa leo katika hafla hii, Kutambua mchango wa viongozi wetu wa serikali. Viongozi wetu wa serikali wanafanya kazi kubwa sana. Tanzania haikuwa hivi ilivyo, lakini viongozi wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Rais na marais wengine waliotangulia wameifanya kuwa Tanzania hivi ilivyo, kwamba ni nchi ya kupendeza na ni nchi iliyojaa amani, na mimi nadiriki kusema ni nchi ya maziwa na asali. Watanzania baadhi yao wamezoea sana kulaumu au kusema kwamba hiki hakijafanyika, hakuna amani, hakuna amani. Nataka niwaambie, Tanzania kuna amani ya kutosha. Nilikuwa naongea na mtu mmoja hapa nikamwambia, nafikiri nilikuwa naongea na Chifu Mazengo, nikamwambia mzee wangu, tumeamua kutoa tuzo kwa viongozi wa serikali. Dodoma hii ambayo tunaishi hapa, mimi nimeingia hapa mwaka 88. Kulikuwa na tatizo la maji Dodoma, na mtu mwingine yoyote asingependa kuhamia Dodoma kwa sababu ya mazingira ya maji. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, serikali imefanya kazi kubwa. Wakati ule maji yalikuwa yanapatikana Mji Mpya na Majengo, nayo pia yalikuwa yanapatikana kwa mgao. Sasa maji yanapanda Kambarage Tower mpaka ghorofa ya 11. Kwa nini tusitoe pongezi kwa serikali kwa haya aliyoyafanya? Kwa hiyo nataka niseme ndugu zangu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kupongeza juhudi hizi, lakini pia niseme Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, miradi mingi iko hapa kwenye mkoa wetu wa Dodoma, na tumezoea Watanzania kujitokeza kwa wingi wakati mtu hayupo duniani. Hapo kila mmoja anatoa sifa na kueleza mazuri aliyoyafanya. Utashangaa kuna buffet za chakula na kamera nyingi kwa ajili ya kuweka kumbukumbu, na wengi huzungumza mazuri baada ya mtu kuwa ameondoka. Mimi nakataa tuseme mazuri baada ya mtu kuwa hai hapa, tumpongeze na yeye afarijike, na si hivyo tu, familia yake nayo ifarijike kwamba ndugu yetu anafanya kazi na kweli kumbe kuna watu wametambua mchango wake. Kwa hiyo kwa maana hiyo ndio maana tumeamua kutoa tuzo siku hii ya leo na kuwapa viongozi wetu na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niseme Chama cha Mapinduzi kilipozaliwa mwaka 77 tarehe 5 mwezi wa pili, mimi nilikuwa darasa la 5. Nilikuwa nasoma bure, daftari bure, uniform tulikuwa tunapewa bure. Yani tunapaswa kupongeza pia Chama cha Mapinduzi, kimefanya kazi nzuri sana. Lakini nikimalizia, nafurahishwa sana na Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo kinatuandalia viongozi mahiri. Hata hivi sasa mnaona Dodoma imekuwa na viongozi mbalimbali wanakuja wanaondoka, na sio tu hata marais wazuri wanaoifanya nchi yetu kuendelea kuwa na mshikamano na kuwa na amani na utulivu kama mnavyoona sasa. Kwa hiyo mimi naomba tukipe makofi basi Chama cha Mapinduzi, na kimetusaidia pia hata wakati wa tunapokuwa na vikao kwenye uwanja wa Jamhuri tunatumia bure kama nyumbani. Kwa hiyo tunapaswa kutoa shukurani na kupongeza Chama cha Mapinduzi. Na hata huu ukumbi Chama cha Mapinduzi kimesema kwa kuwa nyinyi ni viongozi wa dini, tunawapa huu ukumbi mtumie bure. Jamani, kwa nini tusitoe asante na shukurani kwa ajili ya chama hiki, chama chetu cha Mapinduzi? Nataka niseme, nasema hivyo si kwamba vyama vingine na vidharau, hapana, lakini wale wenye rika kama mimi kwa vyovyote wamezaliwa chini ya Chama cha Mapinduzi, walisoma chini ya Chama cha Mapinduzi, walipewa madaftari ya bure, walipewa kalamu bure, ma uniform walipewa bure. Wakati ule ilikuwa ni uniform ile kijani na nyeusi tulikuwa tunapewa shuleni.
Tunavaa na tunaenda huko. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme nawashukuru sana na ninaomba sana kwa hafla hii tushirikiane katika kutoa tunzo. Mheshimiwa, nakushukuru sana mheshimiwa wangu, mzee wangu, mzee Peter Mavunde, nakupenda sana kwa umahiri wako wa kusimamia shughuli hii. Mungu akubariki, akupe maisha marefu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe salamu za mwenyekiti wetu taifa katika kukukaribisha kwamba yeye ndiye alikuwa awepo hapa leo, lakini kwa sababu ya majukumu mengine ya lazima ya kitaifa amelazimika kuwa Dar es Salaam, na ndipo akanitaka akaniambia, katibu mkuu, kwa sababu ya umuhimu wa jambo hilo ambalo linafanywa na viongozi wetu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dodoma chini ya mwenyekiti wetu Askofu Daktari Evans Chande, akanitaka kwamba nifike hapa Mheshimiwa mgeni rasmi ili nije nikukaribishe kwa niaba yake katika kupokea tuzo hizo na katika kutoa tuzo hizo. Lakini maneno aliyoniambia niyaseme mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kwamba kwa nini Jumuiya ya Maridhiano Tanzania inaona umuhimu wa kuipongeza serikali, ya kupongeza viongozi wetu na hasa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mwenyekiti wetu taifa anasema hivi kwamba jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia anafaa kupongezwa kwa jinsi anavyoendeleza mazuri yote ambayo yamefanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu hii. Tumpongeze mama kwa makofi haya. Mheshimiwa mwenyekiti wetu Alhaji Musa Salum anasema mama amekuwa akiendeleza yale mazuri yote ya tangu awamu ya kwanza, na hayo yamekuwa msingi, moja ya misingi ya amani ya Tanzania. Lakini jambo la pili ambalo mwenyekiti wetu ameniambia niaseme, mwenyekiti wetu anasema kwamba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan inafaa kupongezwa kwa jinsi ambavyo inathamini mchango wa viongozi wa dini na inashirikisha viongozi wa dini katika kuiendeleza Tanzania. Moja ya jambo ambalo mwenyekiti wetu amenikumbusha sana ni lile ambalo Mheshimiwa Rais amelizungumza tarehe 9 pale Diamond Jubilee katika sherehe ya Maulidi. Mheshimiwa Rais aliwaelekeza viongozi wa dini au aliwaomba viongozi wa dini kuendelea kushikilia juu ya swala ya mafundisho ya maadili katika taifa letu. Mmomonyoko wa maadili uliopo, Mheshimiwa Rais ameshirikisha viongozi wa dini kwamba tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba umomonyokaji wa maadili unaondoka katika Tanzania. Nalo Mheshimiwa mwenyekiti wetu ameona tuna sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ya jinsi anavyothamini viongozi wa dini na jinsi anavyothamini kuwashirikisha katika mambo ya ujenzi wa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisizungumze mengi kwa sababu ya muda wako, lakini Mheshimiwa mwenyekiti wetu pamoja na Jumuiya ya Maridhiano, zaidi tu ya kwamba tunathamini kumpongeza Rais, lakini tunathamini kuwapongeza viongozi ambao wanafanya kazi kwa maelekezo ya Rais, wakuu wa mikoa ukiwa mmoja wao, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, kwa jinsi ambavyo wanafanya kazi kwa uadilifu mkubwa katika kuiendeleza na kuiongoza nchi yetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania inashikilia kuwapongeza viongozi. Watu wengine wamejikita katika kulaumu tu viongozi, lakini kama alivyosema mkuu wa mkoa, mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dodoma, hatuhitaji tu kuona kulaumu, lakini tunahitaji kuona kupongeza. Tunahitaji kuona kumpongeza mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, kuwapongeza wakuu wetu wa wilaya. Na huu ninaomba uwe mfano kwa viongozi wote wa Jumuiya ya Maridhiano mikoa 28 Tanzania, kwamba kila mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa Achukue mfano huu wa mwenyekiti na viongozi wenzake wa mkoa wa Dodoma kwamba ni maelekezo kwamba viongozi wa dini tuwapongeze viongozi wetu wa serikali ili kuwatia moyo katika yale wanayoyafanya. Kulaumu sio sehemu yetu.